Benson Mwaitenda, afisa sheria, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini Arusha. Kwa mamlaka ya Kamishna Jenerali, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Ali Taslimo, tumeteketeza magunia 21 ya bangi kavu iliyokuwa imekamatwa kwa kijiji cha Engutoto, kata ya Mwandeti, wilayani ya Arumeru. Na katika operation iliyofanyika tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwenye operation hiyo tulishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambapo tulifanikiwa kuteketeza ekari 81 ya bangi ambayo ilikuwa imechanganyikana na mazao mengine. Na vile vile tuliweza kukamata watuhumiwa ambao walikuwa na magunia hayo 21 katika makazi yao ambayo walikuwa wanaishi. Na kama mnavyoona hapo ndio tunateketeza magunia hayo 21. Nitoe rai kwa wananchi wote kutojihusisha na biashara dawa za kulevya, kwani sheria imetoa adhabu kali kwa watu wote ambao wanajihusisha na biashara dawa za kulevya, ikiwa kifungo cha miaka 30 mpaka maisha jela.
Naitwa Sara Ndaba, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Zoezi lililofanyika hii leo la kuteketeza gunia 21 ambayo ni operation iliyofanyika tarehe 11 mwezi wa 5 katika kijiji cha Engutoto, kata ya Mwandeti, ambalo liliongozana na kuteketeza ekari 81 za shamba. Hizo ekari 81, kwa ekari moja bangi inazalisha magunia 7. Kwa hiyo 81 mara 7 tungeweza kupata magunia 567. Sasa tuone namna gani ekari au magunia 567 yanaenda kuathiri kiasi gani vijana wetu, jamii yetu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii wasiweze kujihusisha na kilimo cha bangi, lakini pia vijana wajiepushe na matumizi ya dawa za kulevya. Katika kutekeleza hilo, mkakati wetu kama Kanda ya Kaskazini tuna mpango wa kwenda kutoa elimu juu ya tatizo la dawa za kulevya, lakini pia kuwaelimisha ile jamii juu ya athari ya kilimo cha bangi. Sababu hasa ni kutokuelewa athari hasa za kilimo cha bangi, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya. Hiyo ni gepo ambayo iliyoko, lakini kwa sisi Kanda ya Kaskazini tulivyojipanga ni kwamba ni lazima twende tukatoe elimu ili hiki kilichofanyika kisiweze kutokea tena, na tuweze kuwalinda watoto wetu, tuweze kuwalinda vijana wetu, tuweze kuilinda jamii ambayo inazunguka eneo lile.